Tukisonga mbele ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewataka wananchi kushirikiana na viongozi kwa mafanikio ya taifa. Wetangula aidha amewataka wabunge kuangazia kwa ukaribu mswada tata wa fedha kabla ya kufikishwa bungeni. Kauli yake iliungwa mkono huku baadhi ya wabunge kaunti hiyo wakisisitiza haja ya kutilia maanani kauli za wananchi.
In Kapseret, then Soi until 1983.
Ile na washauri tu wabunge wetu, mswada umeletwa, mtapigia kila kipengee kura. Be steady. Where it is not palatable, you can amend, you can delete. Those good ones you can pass, because don't throw away the baby with the bathwater. Hiyo ni kazi yenu. I'll facilitate you as a speaker, mfanye kazi yenu. But the most important thing is public participation. What are the people of Kenya saying? That is why the Constitution of 2010, the centrality of that constitution are two things: devolution and public participation. So kazi itaenda sawasawa.
What matters, wakienda huko, kwa sababu imefanyiwa public participation, itadiskasiwa kipengee kwa kipenge, every clause will be discussed. At the end of it all, there will be a vote. It does not matter how much English you talk. It is how much you mobilize your people to vote for or against that bill.
Na ikiwa katika ushuru yoyote Mkenya amesema hapana, wacha kwanza tuiache tuende na zile nzuri, then we shall come back and say where is it that they don't want and why is it that they don't want it. So I'm joining my colleagues kusema ya kwamba yale mambo ambayo ni ya housing na penye tunaenda wanasema hii mambo mwache kwanza, let us continue consulting on it. Tusiwe na haraka. It may be a very good idea, lakini people have not yet bought into that idea, so we can be able to set it aside.
Hali yoyote, cost of living ikipanda, tunataka serikali ipandishe mshahara, sio tena kufuata kukata mishahara. Sasa mimi ni mmoja wao wale wanasema mimi nitajiunga na wananchi wa kusema nitapinga finance bill. Hiyo bill ikipita, mtakuja kuniambia, mtalia sana.